Wacha niambie Ruto, kwa kweli hata hii maandamano unaonaga maJZ wakitokea kwa barabara wengi, ni kukuwa ile mambo yote uliwaambilia, hakuna mambo hata moja mpaka leo hii umetimiza hata moja, na badala ya kutimiza unaendelea bado kuwanyanyasa kabisa. Sasa saa zile umekuja ukatoa mpaka pesa za mashule, na hizo pesa siku ya Kibaki zilikuwa, siku ya Uhuru zilikuwa, na bado umekuja kuwanyanyasa. Wewe unadhani hao watoto wafanye nini isipokuwa sasa wakuja wapiganie haki zao kwa barabara? Si hata hizi manyumba affordable house uachane nazo kujenga, usomeshe watoto.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Huh? Watoto wajikumbushage walisomaga, lakini ni vile hawakupata, lakini wamesoma. Hata kama hawataona kazi huku Kenya, wataenda nchi za nje ama watajiwekea makazi zao. Lakini sasa umewatolea pesa za masomo na ile mambo yote Ruto wewe unasemaga hakuna kitu hata moja sasa ushatimiza, unaweza sema ulifanya, na hakuna miradi zozote unatakaga kuona zile Kibaki alifanya ama zile Uhuru alifanya ushamaliza. Za Uhuru ulikataa kabisa kumaliza barabara juu uliona ni Mkikuyu huyu alikuwa anajenga hizo barabara. Ruto una kiburi ingine mbaya sana, na ndio unaona mtu kama Gladys Wanga na huyu Junet Mohamed wakikusifu hivyo, lakini hao watu ni matraita. Junet Mohamed na Gladys Wanga, mtoke kwa ODM muende kwa UDA. Juu tunaona nyinyi sasa ndio mnasifu hii serikali, na hii serikali imeumiza watu kuwaumiza. Ha? Sasa pesa ya vijana umetoa za nini? Pesa za mayouth. Na zile vitu zote wewe ushasema hakuna kitu hata moja ushatimiza hata moja mpaka leo hii hakuna kitu hata moja umetimiza. Unaenda kufungua mpaka mabarabara za MCA zimewekwa viraka, ndio unaenda kuronji. Ruto, uongozi imekukataa, imekukataa kabisa. Na ndio unasikia watu kama akina Gladys Wanga wakiongea hivyo wanaongea. Sisi tunajua Sifuna anaongea ukweli wake, ama anaongea ile mambo wananchi wamepitia, lakini nyinyi mumenyamazishwa. Wewe Junet na Gladys Wanga mjiuzuru ODM, mwende msifu UDA. Na ndio unaona mpaka baba amemwambia, ukiona kitu ni mbaya sema ni mbaya, ukiona ni mzuri sema ni mzuri. Sifuna yeye anasema yake ile ameona mbaya. Nyinyi kina Gladys Wanga ongeeni ile mumeona mzuri ya hii nini ya uongozi ya Ruto, lakini mwache kuja kuingilia Sifuna. Sifuna tuko naye na atuachilie, lakini nyanyaseni tu wananchi hivi, siku yenyu itafika. Vile tunaumwa hata nyinyi mtaumwa hivyo hivyo. Na usidhani vijana wanasahau hii mambo, bado wanaumwa na hii mambo. Majaizini na haki watakuja toka, na wakitokea sasa kwa barabara itakuwa very dangerous. Juu sasa wewe umewamaliza kabisa. Hata hii nini mnapeana hii sijui empowerment, simuachane nayo, msomeshe watoto. Empowerment sasa inasaidia nani? Hata sisi tuko huku Nairobi na hatujaiona hata hiyo empowerment, sijui kusaidia watu. Ile tunaonaga tu ni hii Kindiki anaendaga hii ya wamama, anaendaga tu kusaidia wamama. Kweli wanaume hawasaidiagwi ama hakuna kitu wanajua? Ukute na yeye mtu kama huyo John Mbadi, kwanza kutoka John Mbadi akalia hiyo kiti ya pesa hiyo, hata ndio kama hizo sasa pesa zimekosa kabisa. Hiyo kiti ilikuwa inakalia Wakikuyu kutoka zamani na hakuna pesa jisaa kosa. Sasa hakuna Mkikuyu anaweza taka kwenda kuwekesha pesa ama kukopesha hii serikali pesa, John Mbadi akiwa hapo. Ndio umeona matajiri wengi wa Kikuyu wametoka wakaenda kuwekesha pesa ng'ambo. Mtu kama John Mbadi huwezi muaminia utajiri yako. Juu hata hujui hizo pesa zitarudi aje. Na ndio unaona Kenya saa hii kukiwa na nini ya pesa hivi, pesa imekosekana sana. Huh? John Mbadi hapo hawezi kazi ya hiyo pesa. Huyo hata analiaga saa yote shida. Juu ya juu uchungu wa pesa. Lakini sisi ndio mtapata 2027, tuko na nyinyi. Twina inyuĩ haha kwa haha. Nĩmũgũtwĩtĩkia.